Ninawasilisha salamu zangu na pongezi na shukrani kwa juhudi kubwa mliofanya hadi kufikia hatua hii ya mashindano ya kitaifa. Uwepo wenu hapa ni ushahidi wa vipaji. Tunatambua, Mheshimiwa Rais anatambua vipaji, nidhamu, kujituma na maandalizi mazuri yaliyofanywa na walimu, makocha pamoja na wazazi na walezi wenu. Ndugu washiriki, michezo tu si ushindani na kutafuta ushindi, bali ni chombo muhimu cha kujenga umoja, uzalendo, afya bora, nidhamu na kukuza vipaji vinavyoweza kuwa chanzo cha maendeleo yenu binafsi na taifa kwa ujumla. Hivyo ninawasihi mtumie nafasi hii kujifunza, kujenga urafiki, kubadilishana uzoefu na washiriki kutoka mikoa mingine ambao naamini mmefanya hivyo. Mnaposhiriki mashindano haya, kumbukeni kuwa mnawakilisha mkoa wa Ruvuma na tunamshukuru Mungu mmeuwakilisha vizuri kwa jitihada zote na kwa uwezo wenu. Hivyo mmekuwa mabalozi wazuri kwa kuzingatia maadili, nidhamu, heshima na kufuata sheria na taratibu zote za mashindano. Onyesheni ushindani wa haki, mshikamano na moyo wa kujituma katika kila mchezo ambao mmeshiriki. Nina imani kubwa kuwa mtapambana kwa nguvu zenu zote, mtaonyesha uwezo wenu na kuendelea kuitangaza vyema Ruvuma kama mlivyoitangaza. Mungu awabariki. Anasema ushindi ni muhimu, lakini muhimu zaidi ni kushiriki kwa nidhamu, kujifunza na kurejea salama. Ambapo mmerejea salama, jina la Bwana litukuzwe. Ikiwa mmeongeza maarifa, mmeongeza uzoefu. Kwa niaba ya wananchi wote, huyu ni RC. Kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma nawatakia afya njema, mafanikio makubwa na ushindi katika mashindano haya. Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda katika kila hatua na amewafanyia hivyo katika kutimiza malengo yenu. Mkoa wa Ruvuma unajivunia ninyi. Hata sasa tunajivunia ninyi. Leo sio siku ya maneno mengi, tunawapongeza sana walimu. Tulipokuwa tunafunga kambi tulisema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwezi wa 7 tutaanza maandalizi, si ndio eh? Jina letu litarudi tena. Kwa Mungu awalinde, awabariki, na tunawapongeza sana, tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya viongozi, kamati, walimu, walezi, makocha na nyinyi wenyewe watoto. Mkirudi msiache kufanya mazoezi ule muda wa ziada ulionao, si ndio eh? Fitness, si ndio eh?
Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, timu imeenda imepambana. Tulikuwa na michezo yote ya mipira ya nje, lakini pia tulikuwa na michezo ya fani za ndani. Katika mipira ya nje tumecheza mpira ya mguu kwa wanaume kwa maana football, tumecheza basketball wasichana na wavulana, tumecheza netball kwa wasichana, tumecheza handball kwa wasichana na wavulana, tumecheza goalball kwa wavulana na wasichana, tumecheza soka maalum, lakini pia tulikuwa tuna kwaya na tulikuwa tuna ngoma. Katika mapambano yetu tumepambana, lakini timu ambazo tulifanikiwa kuingia nazo hatua ya robo finali, tuliingia soka maalum, soka kawaida pamoja na volleyball. Ni timu ambazo zilitufikisha katika hilo kundi kutoka kwenye makundi na kwenda kwenye hatua hiyo iliyofuata. Lakini timu zote zilitolewa kwenye kipengele hiko cha robo. Hatukufanikiwa na timu ambayo iliingia nusu, zaidi ya timu moja tu ya mchezo wa baseball ambao ndio tumepata kikombe, wao wameingia fainali na hatimaye mkoa wa Ruvuma tumepata kikombe cha mshindi wa kwanza cha volleyball, cha baseball ambacho hiki tumekuja nacho. Lakini kwenye mchezo wa soka maalum na soka kawaida, timu imeonyesha ushindani mkubwa, hasa soka kawaida hatukuwahi kufungwa na mkoa wowote. Tumekuja kutolewa kwenye hatua ya robo fainali kwa matuta ya penalty mkoa wa Dar es Salaam. Sisi mtoto wetu alikosa penalty moja, alipaisha na wenzetu wakatuwini kwa hilo. Ilikuwa ni kilio kikubwa, Timu na sisi wasimamizi tuliumia kwa sababu tuliwapisha kwenda kucheza fainali Morogoro, ambao sisi mkoa wa Ruvuma tuliwapiga Morogoro 2-0. Kwa hiyo ilikuwa imetuumiza sana. Lakini yote kwa yote tuwashukuru makocha walifanya kazi yao. Kocha wa football alipambana Bwana Manya, kocha wa baseball ametuletea kikombe cha ushindi, kocha wa volleyball amepambana na watoto, na timu zote kiujumla hatukuwa vibondi.